Serikali inaendelea kujizatiti na ujenzi wa vyumba vya bei nafuu ili kutoa nafasi ya umiliki wa vyumba kwa Wakenya. Rais William Ruto ameongoza uzinduzi wa ujenzi wa vyumba hivyo eneo la Mukuru, eneo ambalo maelfu ya watu walikumbwa na ubomozi wa makazi. Eneo husika lilikumbwa na mtafaruku wa umiliki baada ya ardhi hiyo yenye ekari 55 kunyakuliwa na kundi la mabwenyenye.
Nataka kwanza niwashukuru EACC kwa sababu hii ardhi hapa ilikuwa imechukuliwa na watu wengine kinyume na sheria. This land had initially been grabbed by the usual notorious people. And I want to congratulate EACC for recovering this land so that we can use it for the development of social and low-cost housing here in Nairobi. 2 years ago, the government decided that we were going to do this project. But the project has not quite moved with the necessary speed because of challenges of titling.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Rais amesema vyumba vidogo vitawagharimu Wakenya shilingi 3,000, chumba cha malazi moja kikiwagharimu Wakenya shilingi 5,000, huku chumba cha malazi mawili kikimgharimu mkazi shilingi 10,000.
We have established the Kenya Mortgage Refinancing Company that will support the whole mortgage enterprise and backstop some of the challenges that will come with acquisition of mortgage. We have also adjusted, the CBK has adjusted prudential banking guidelines so that with more deposits, banks can do more lending as a practice, so that we can make more resources available for people who want to borrow.
Rais Ruto ameahidi ujenzi wa shule na hata hospitali ili kuwastiri wakazi wa Mukuru watakaonufaika na ujenzi wa vyumba hivyo.
All the children of the people who will be living here, we must have a school here where the children will go to school. We must have a hospital here. We must have a clinic here which can make this whole housing project wholesome.
Ruto amewaomba wabunge kupitisha fedha za ufadhili huo haraka iwezekanavyo. Serikali ina mpango wa kujenga vyumba 15,000 eneo hilo.
And National Assembly present.